Kituo cha matibabu kilichozinduliwa na Gavana Joho kina vitanda 300 kwa sasa, lakini kina uwezo kuwa na vitanda 500.
So
Kituo hicho ni kutokana na ushirikiano wa kaunti na hospitali za kibinafsi kaunti ya Mombasa.
it is serious. We are suffering. The numbers that are growing in Mombasa are unbelievable. Sijawahi kuona numbers zinaenda kama hivi. Na msidanganywe, don't compare yourselves to Nairobi. Nairobi has 5 million population. We are 1.2. Ukipima kwa kulinganisha kimahesabu, we are at a higher percentage. Ni nini ambaye hatuelewi? There yet some people can still argue. You know? Mimi ndo nimesema, I have said it from before and I'm going to repeat it again. It is high time we need to discuss lockdown. Really, there's no two ways. We have to discuss lockdown.
Na kutokana na idadi kubwa ya maambukizi yanayoripotiwa Mombasa, Joho amemwomba rais kutoa amri ya kutokuwa nje wakati wowote ule katika kaunti hiyo.
Watu wanasema mambo ya economic challenges. Let me tell you, I know for a fact we can be able. Kenya's population is very vibrant. Kenya's population are innovative people. We can be able to recover kiuchumi, but I am worried kiafya will not be able to recover, my friend. KPA has 7,000 staff. We have tested 600, over which we received results of about 300. Out of 300, how many are positive? How many? 23. 23 out of about 300. Almost 10%. And these people live in our villages. They mingle amongst us. They work at KPA and go back home. So this city today, or this county, is at what they call community transmission, which is more dangerous than anything else. It's no longer how many flights or how many passengers are coming in with it. It's now within us.
Kwa upande wake, kamishna wa Mombasa Gilbert Kitiyo amesema kwamba kuna haja ya sheria kuimarishwa vilivyo katika vizuizi vilivyoko katika kaunti hiyo. Huku haya yakijiri, shirika la Muhuri limewasilisha kesi kotini kushurutisha serikali kugharamia gharama za Wakenya wanaowekwa karantini. Linda Koskei, K24, saa 1.